Inakuwaje?
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Moses Galo.
Sogeza maiki kwenye mdomo.
Mimi naitwa Moses Galo.
Ah, mimi nakusikia, usinisogelee.
Hakuna shida mzee.
Unaitwa
Moses Galo.
Moses Giles. Jina la kizungu hilo.
Yeah bro.
Jitambulisha Kiingereza, wewe unaitwa nani?
Ndo Moses Galo wenyewe wanalielewa.
What's your name?
Moses Galo Louis.
Where you come from?
Come from to Jangwani.
Jangwani Sea Breeze.
No sea breeze.
Where?
Jangwani wa Jangwani Yanga kule.
Haina noma mwanangu. Unapiga mishemishe gani mzee wangu?
E bwana, mimi mbeba mizigo ndani.
Ah, ndo maana mbavu. Unapiga push up ngapi kwa siku kujaza umwili?
Ah, kwa siku inategemea.
Kama hapa nikwambia unipige push up 5 unaweza kupiga au 10?
Napiga eh.
Piga 10 hapa au 15 nione kama kweli uko strong, huu ugali wangu utaweza kuumaliza. Zozote zile, zozote zile zile. Oya, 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 oya. Naam. Ile langu sasa amechukua huyo.
19, 20 hiyo. Sasa nengeneka. Ukimwambia hata 100, wewe nengeneka.
Njoo mwanangu tuongee bwana. Mwanetu wewe ni mtu wa matizi sana au mizigo unaoipiga nini ndio maana unakuwa uko fit hivi?
Ana matizi bro.
Matizi ya kawaida au makareti, makareti, makomfu, majudo?
Hamna.
Kawaida tu.
Kawaida.
Kwa hiyo lakini yakusaidia pia kwenye misheshi zako na kwa hamna pressure.
Sana sana sana, saidia sana.
Kwa kawaida wewe ukishapiga mishemishe zako za kubeba mizigo huwa unakula chakula au ugali sahani ngapi?
Yaani kimaliza mishe zangu kula chakula saa ni moja, kwa sababu nikitoka kula ndo niende mazoezini. Sasa hapa nikila hapa naona mazoezini siendi.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu si nitakuwa nimeshiba kule, nikienda nitakuwa namna gani?
Sawa, hela haitoki wepesi mwanangu, au vipi eh?
Kweli.
Mwanaume lazima upambane. Mimi nimewekea ugali 2 kwa dakika moja, kila kitu pale kitoke. Utatoboa?
Ah, kutoboa naweza tukatoboa sasa kwa dakika moja ndugu yangu kidogo kuongeza namna gani hapa? Tunaweza tukatoboa kwa kweli.
Basi tuongoze dua kwanza, ili mradi wenzako wote na wafanikiwe na wewe ufanikiwe pia.
Inshallah inshallah.
Ndio hiyo dua hiyo.
Hapo ndo tunapiga dua.
Bia sasa tukusikie.
E Bwana Mungu wetu, tunaomba bariki chakula chetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Fumbe macho jamani. Ndio.
E Mungu, naomba bariki chakula chetu, tuwe tushibe, tupate nguvu ya kutumikia vema.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina. Makofi tafadhali. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu nipigie hiyo dua ya Kichina inasemaje?
Kwanza nyiao, manake nyiao habari ya. E bwana, tunapiga dua kwa niaba ya kampani ya wenzetu au vipi? E, tunafumba macho tunaomba Kichina kidua.
Lewa.
Paula, 帮助将这谁谁谁学了，空气走的不能看你的这头，不的，从有的这手就是这种我的这个，不的，像那个不定你头了，Paula，Paula，Paula，
Paula, Paula.
Huyu Paulo nani sasa?
Yaani Paula ah, juu juu juu, Mungu Sauda bechini kuhusu la wa Tanzania.
Ndio Mungu.
Oh, Kiswahili kujua hamna.
Wewe umejuaje Kichina mwanangu? Ushawahi kwenda China au?
Hapana, ila mimi China zaliwa.
Wewe umezaliwa China?
Ya watu wote ni manda komda.
Wangalie mjomba anapocheka. Oya, kuna nini humo? Kwa nini watu hapa wengi wana mapengo? Wewe unapiga ngumi? Wewe bondia? Wewe sio bondia lakini umepigwa.
Ah, kwa sababu ya kazi.
Ukabondwa.
Kazi mzigo imeweza.
Mzigo umekudondokea kwenye meno.
Yeah.
Sawa, ni time ya challenge ya kibabe mtu wangu, ni kila siku ya Jumatatu. Mimi niko zangu street, mwanangu we, pasi kipaza, oya mkubwa. Oya mkubwa. Tunaongea basi. Kwa hiyo dua ishapigwa na dua ya Kichina umeisikia pale, si ndio?
Tumesikia si ndio ndugu zangu?
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Ya, tunahitaji tu support zenu.
Mpe kipaza mtu wa pili, kaa chini, pumzika pale. Simama juu, simama juu uonekane. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Amosi Geoffrey.
Wewe ndo jina lako wewe. Unafanya mishemishe gani hapa?
Mimi sinajua makota makopo kwenye mabasi huko Ubungo.
Wakota makopo ni kati ya watu ambao wanadharaulika sana, lakini ukipiga hesabu za kawaida wanaingiza hela nyingi sana.
Ndio kawaida hiyo hiyo kazi zetu.
Lile gunia mpaka lijae lile inakuwaga ni kiasi gani? Kilo ngapi?
Ayo likijaa mpaka juu kilo 13, 20,
Kilo moja ni shilingi ngapi unapiga?
500.
500. Kwa maana yake kilo 13 unazibidi upige mara hiyo 500 ndio unapata fedha. Ili upate hela nyingi siku hiyo unatakiwa upate maroba mangapi? Matatu manne.
Unakusanya mpaka kijaa unakupima japo unapata 15,000, 20.
Ah, okay, unajaza kwanza. Yeah! Kingine ambacho kasema nataka nikuulize, kwa nini waokota makopo tunafahamu ni biashara, ni kazi, tunaheshimu pia. Kwa nini wanafananishwa na kama mwana kama kashaka talingi huyu?
Tunajua ngese wasafi mashara wadeki kota makopo. Tunajua sisi hatuna kuomba kwa hela mtaani, ambapo hela kula hatuna. Naingia wapi? Kwenye mamtaani ukota makopo kwenye majalala mle, ngambia mwanangu haogopi mwanangu mamtia wote, ngambia sasa tushazoea baba, hatuelewi maisha.
Kadata huyu. Una familia, una mtoto, una mke?
Hapa kwa mjini mke wangu yupo kule Mwanza.
Ah, wewe ni mtu wa Mwanza, kule Mora.
Mwarado Nkoi.
Kwa wife yuko Mwanza.
Yupo Mwanza.
Ashai kusema chochote kuhusiana na kazi yako?
Hajawahi kujua.
Hajui kama unakuta makopo.
Hajui. Lazima tu mwanao kaenda kutafuta maisha.
Au sio?
Mpaka unajua familia wajua mwanangu yupo kule mjini akota makopo kumbe hivi, ambia mimi nipo fresh natafuta kazi huku ndo nimepata kazi ya chips yai nini. Niponya. Sasa shigaristi.
Au sio? Wewe kweli mtu wa kazi mwanangu, haina noma.
Ndio.
So mimi najua umepiga mishemishe, au sio? Hilo ndio roba lako hilo.
Roba langu hapo hiyo.
Liko wapi?
Ile pale juu.
Ale pale. Ah, vikopo ni vichache mjomba.
Sinajua mimi nisikia hapa kuna mashindano ya kula ngama mimi hapa ni lazima niingie kwenye kundi hili. Unajua?
Kwa maana yake hauna hela yote mfukoni.
Hapa sina hela hapa.
Sawa, dakika moja ugali mbili.
Sawa.
Unatoboa?
Na kutoboa tutatoboa, ila sasa tunaangalia kipindi cha ugali hiki. Unaona sasa mingine ndo tunanjaa tangu asubuhi hapa ujala ugali. Lakini sasa ndo hapa tunaangalia tonge mbili hizi.
Shughuli.
Shughuli kweli ipo.
Basi sawa, mpe anayefuata hapo. Ni bwana vipi?
Shwari.
Wewe kama unakuwa una kipaji kipaji hivi, sio cha nini? Una kipaji gani?
Ah, sina kipaji chochote.
Yaani wewe upo upo tu.
Ah, wewe kazi yangu kubeba mizigo ndani hapo sokoni.
Ndio kipaji chako hicho.
Ah,
Unaitwa nani mwanangu?
naitwa Burwani Ramadhani.
Mbona anasema kwamba ni mkali kwenye masuala ya misoso. Ushawahi kufanya nini hapa watu mpaka watu wote wakasema huyo sekta hiyo ndio ya kwake?
Hamna.
Uje kufanya maajabu yote?
Sijawahi kufanya.
Unakulaga sahani ngapi kwa kawaida?
Nakulaga sahani mbili.
Kama hivyo.
Eh.
Kwa dakika?
Ah.
Ah, make taahirisha hapa sie? Sie kama mchekea.
Hamna.
Au sio? Utatoboa lakini.
Ndagoa.
Mpe kijana wa mwisho. Eh, bwana vipi?
Kama
Hiyo kofia imeandikwaje hapo? Sogeza mic mdomoni hiyo. Sogeza hii hapa kwenye mdomo. Kofia imeandikwaje?
imeandikwa Vans.
Vans ni nini?
Hii kampuni tu kutengeneza.
Kampuni fulani iko Keko pale. Keko Magurumbasi au
WhatsApp sijajua.
lakini Keko fulani pale. Kwa hiyo kampuni ya Vans ipo Keko. Okay, itakuwa Keko Magurumbasi. Unaitwaje mwanangu?
Mimi naitwa Mohamed.
Kampuni iko wapi?
Ulaya.
Huyu mbona kasema ipo Keko.
Hapana, wewe hajui.
Ah, kweli?
Haiwezekani.
Haipo Keko. Unapiga mishemishe gani?
Mimi yote tu
Yoyote. Kuchimba choo, kusafisha mitaro.
yoyote.
Ah, sio mchezo. Toka asubuhi umeingiza shilingi ngapi?
Hapa kana 8,000.
Iko wapi nionyeshe? Kweli hiyo watu panga. Mbona una imepotea au?
Hawezi kapotea.
Eh?
Mwenyewe alipofika
Eh bwana, sio mchezo bwana. Kweli wewe fighter au vipi eh? Na zingine zipo kwa nyuma huko. Basi haina noma mwanangu, nimekuaminia mwanangu. Sawa. Kwa hiyo kimsingi mimi naweka dakika zangu moja tu, dakika zangu moja, dakika moja utoboe hapo. Ukitoboa unakula mtonyo wako unaongezea kwenye 8,000, maisha yanakwenda fresh, au sio?
fresh.